Kwa hiyo mimi nikitoka humu ndani utaratibu wote unavurugika. Naongea na nyie.
Hapana, neno lako kwangu mimi ni sheria na ninatambua mipaka yangu.
Moja kati ya jukumu langu kubwa ni kuangalia mwongozo na mwenendo bora wa familia yetu. Mimi nikitoka humu ndani, swala hili lote na kuachia kwenye mikono yako. Je, unalitekeleza kwa
Je, unalitekeleza?
tekeleza?
Je, action.
Je, unalitekeleza kwa ufasaha?
Dada, Tunu kawa mbishi sana, anakuheshimu wewe tu. Mimi nikisema kitu hakitilii maanani hata kidogo.
Kwenye kila kitu kuna sababu.
Kiaje?
Naomba sorry.
Ikiwa wote tuko hai,
Isome yote.
ikiwa wote tuko hai unashindwa kumuhandle ndugu yako, hii inatengeneza taswira gani?
Okay, after shot, kiaje, action.
Kiaje?
Ikiwa wote tuko hai na unashindwa kufanya nini?
Kumuhandle ndugu yako.
Ah, sorry.
Okay, action.
Ikiwa wote tuko hai na unashindwa kumhandle ndugu yako, unaleta taswira gani wewe?
Ye. Kana kiburi aka, usikaone kana sura ya upole tu, ni kanafiki. Kana mambo mengi hata ukazani.
Sasa wewe Zakia, mbona una panic? Eh? Kwa nini una panic? Ukiendelea kuwa hivyo, wewe utaelewana vipi na ndugu yako? Utaelewana naye vipi? Na ukiwa hivyo ndugu yangu sio ndugu yako tu, hata watu waliokuzunguka huwezi kuelewana nao kabisa. Kumbuka tu unapomnyooshea mwenzio kidole, kuna hivi vingine vinakuangalia.
Tusipokuwa makini, sisi wenyewe tunaweza kuwa chanzo cha matatizo.
Kwamba
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Tunu, kaoshe vyombo. Naomba sorry.
Kuna sehemu ndogo sana inakufanya usielewane na ndugu yako, ndio maana unashindwa kuelewana na mdogo wako.
Eh?
Kuna sehemu ndogo sana inakufanya usielewe, ndio maana unashindwa kuelewana na mdogo wako.
Tayari? Action.
Wewe kuna sehemu ndogo sana inakufanya usielewe, na ndio maana unashindwa kuelewana na ndugu yako.
Cut.
Na hiyo sehemu ni kwa
Kwa hiyo mimi nikitoka tu humu ndani, nini mwenendo
Kwa hiyo nikitoka kidogo humu ndani utaratibu unabadilika.
kila kitu kinaharibika.
taratibu na baridi, nishaanza kuwaza vitu vingine.
Shida unaenda ndio shida. Ukianza kuwaza hivyo hatutoboa. Okay, still rolling.
Kwa mimi nikitoka tu utaratibu wote humu ndani unabadilika.
Nikitoka kidogo humu ndani utaratibu unabadilika.
Okay, action.
Kwa hiyo mimi nikitoka tu humu ndani utaratibu wote unabadilika. Naongea na nyie.
Hapana, neno lako kwangu mimi ni sheria na ndio maana huoni mabadiliko na ninaishi nikitambua mipaka yangu.
Moja kati ya jukumu langu kubwa ni kuangalia mwenendo. Ndio hapo niko sawa?
Na sio hapo.
Mwongozo na mwenendo.
Haya.
Moja kati ya jukumu langu kubwa, relax on mood. Action.
Moja kati ya jukumu langu kubwa ni kuangalia mwongozo na mwenendo bora wa familia yetu. Mimi nikitoka, jukumu hili naliacha kwenye mikono yako. Vipi? Unalitekeleza
Vipi unatekeleza?
Unalitekeleza.
Unalitekeleza?
Tena tena sema.
Unalitekeleza.
After shot vipi? Angalie mkazie fani unavyohitaji vipi action.
Moja kati ya jukumu langu kubwa.
Anzia vipi unalitekeleza?
Vipi?
Wewe anzia hapo ya kule si iko sawa kim?
Iko sawa. Ila tengeneza tu sura kwamba ulikuwa kwenye mfumo wa kuongea.
Ah, atengeneza sura kwamba ulikuwa kwenye flow sawa? Vipi unalitekeleza? Stand by. Action.
Vipi? Unalitekeleza kiufasaha?
Dada, Tunu kawa mbishi sana, anakuheshimu wewe tu. Nikisema kitu hakitilii maanani hata kidogo.
Kwenye kila kitu kuna sababu.
Kiaje?
Ikiwa wote tuko hai.
Unashindwa kumwelewa ndugu yako. Hii inatengeneza taswira gani?
Sasa ikiwa wote tuko hai na unashindwa kumuhendo ndugu yako, hii inaleta taswira gani?
Je, ana kiburi huyo.
Mbona hujibu? Hii inaleta taswira gani?
Mwalimu.
Ndio hiyo.
Ndio inaisha.
Ah, sawa sawa.
Okay.
Uliza tena.
Ikiwa wote tuko hai na unashindwa kumuhendo mdogo wako, hii inaleta taswira gani?
Yeah. Ana kiburi huyu. Usikaone kana sura ya upole aka. Ni kanafiki. Na kana mambo mengi huwezi kukazania.
Vipi mwenzetu? Mbona una panic? Nini shida? Kwa nini una panic? Ukiwa hivyo na unashindwa kuishi vizuri na ndugu yako, wewe utaweza kukaa na watu baki? Watu waliokuzunguka unaweza kuishi nao wewe? Na ukumbuke kila unapomnyoshea mwenzio kidole, kuna hivi vingine vinakutazama.
Tusipokuwa makini, tutakuwa wenyewe ndo chanzo cha matatizo.
Kwamba
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Tunu,
Abedani.
nenda kaoshe vyombo. Naomba hiyo sorry.
Kuna sehemu ndogo sana inakufanya usielewe, ndio maana unashindwa kuelewana na mdogo wako.
Tunu, action.
Tunu, nenda kaoshe vyombo. Kuna sehemu ndogo sana inakufanya usielewe, ndio maana huwezi kuelewana na ndugu yako.
Arudie.
Rudie. Kuna sehemu ndogo ndio maana unashindwa kuelewana na mdogo wako.
Unapoanza iongee kwa hisia, usikaze sana sauti.
Iongee kwa hisia. Yeah. Twende, action.
Kuna sehemu ndogo sana inakufanya usielewe, na ndio maana unashindwa kuelewana na ndugu yako.
Twende, twende, twende.
Twende, stand by and action.
Toa ngoma mdogo wangu. Mimi naona bora uende VETA ukasomee udereva. Hii inaweza ikakusaidia sana.
Hapana, siwezi.
Kwa nini sasa?
Ni bora nirisiki, maana naamini nilifeli kwa bahati mbaya tu.
Oh. Ila kumbuka, udereva ndio umetulea sisi.
Hiyo ilikuwa fani ya mzee. Mimi hapana, siwezi.
Sawa. Ila ni bora moja unaoweza kuimudu kuliko ya 10 sio una uhakika nayo.
Rudia hapo, kuliko 10 sio ya, kuliko 10 usio na uhakika nayo.
Kuliko 10.
Ngoja kwanza mpaka upewe action.
Anza kwenye ni bora.
Ni bora moja
Twende mpaka upewe action.
Mpaka upewe action.
Ukipewa action ndio unaongea.
Action.
Action.
Ni bora moja unaoweza kuimudu kuliko 10 usio na uhakika nayo.